Na pasi milioni, pasi bukubuku, pasi 3,000, pasi milioni 90. Pasi umeona tani zako Young Africans?
Awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Jioni ndio hiyo, kiza kishaingia. Target ni kwenda kuisupport timu Ruangwa. Tunacheza na Namungo, ndio kama unavyoona niko Magomeni mpira pesa. Kama unavyotuona tuko nyomi. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nikiwa balozi wa Grant Care Tanzania Limited, niko vizuri. Tumejipanga kwenda kupata alama tatu sahihi. Ulipo niuliza game nimeona watani, kwa kweli sikuangalia game. Sikuangalia game kwa sababu matokeo nimeyapata na nilitarajia sana, nilijua tu Singida kumfunga mtani itakuwa ngumu kutokana na uswaiba.
Ile matokeo umeyapata. Kwa nini?
Singida la watani sio siri, wana uswaiba wa hali ya juu mno, halina kificho, hata mtoto mdogo analielewa. Kwa hiyo nilitarajia kabisa leo kutakuwa hamna game labda ushindani. Nilijua leo ni sikukuu ya wapendanao
Pasi.
benyewe kwa benyewe, na namshukuru Mwenyezi Mungu, kipa wao tena kataga tena. Hicho ndio nilichoshukuru mimi, yani
Screen protector.
kila siku zinavyokwenda anataga. Nimefarijika kwa hicho tu kutaga. Wakati kipa wangu mimi ukimuona Kamara kawa tofauti kubwa sana na makipa wa Tanzania bara sasa hivi na Afrika kwa ujumla. Nimefarijika sana sana sana. Kipa wangu anaonyesha uredi wa hali ya juu, ana vitu vyote vya magolikipa vinavyotakiwa. Hicho ndo nilichofarijika tu kwa watani tu kwa kipa wao kutaga.
Baada ya goli la Soa kulisikiliza, maana mpira hujautazama, ulikuwa kwenye hali gani?
Niliulizia huyu
Soa.
Soa anaitwa,
Jonathan Sowah.
alianza tangu kipindi cha kwanza, nikaambiwa hajaanza. Basi nikajua ndio yale yale benyewe kwa benyewe, na leo lilikuwa ni siku ya wapenda nao, walijua angeanza yule angewazuru. Na kipa wenyewe ndo kama unavyoona vile anaendelea kutaga tu, nikajua kabisa kwisha habari.
Baada ya mpira kumalizika, Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, alikuwa na Jonathan Sowah, walikuwa na teta wanazungumza chini kwa chini.
Hiyo yao wenyewe kama ameteta, labda kama naye anamtafutia tena mwanamke mwingine wa kumuoa, mimi siwezi kujua. Hilo siwezi kujua kama wameongea nini, wameongea nini. Maana asilimia kubwa wachezaji wao sasa hivi na wana wenye mahaba na wao wanavyoelewana wanapenda kuoa dada zetu hapa. Sasa sijui kama waliteta naye kama anataka kuoa naye dada yetu mwingine wa hapa hapa Tanzania, ni jambo la heri kwenye kuteta kwao kuwe kwa heri.
Walioalikwa kwenye shughuli.
Wapi? Sijaalikwa. Ningealikwa ningeenda. Nimempongeza dada yangu mnyama mwenzangu. Kavuna. Jamaa kaingia, alivyoingia ng'ombe 150 si masiala. Kamuona yule zombezaga katoa ng'ombe 150. Nimefarijika. Wanawake wa Simba ndo wajanja wa mjini. Nampongeza sana dada yangu. Kaingia jamaa, mama tumechukua ng'ombe 150. Si masiala. Ukitaka kujua ng'ombe 150 si masiala, wachukuliwe wale wachinjwe, afu ita kijiji chako wewe tuone kama watamaliza hao ng'ombe. Kwenye kula tu peke yangu.
Basi milioni uogope, mtani anashinda.
Shinda na nini? Wacha ashinde na mimi wacha tupambane, tutaangalia. Walileta kocha juzi kati hapa akasema pamoja kwamba wanashinda, lakini ligi haina alivyoiona yeye. Kuna jamaa wangu mmoja mimi aliangalia game yao leo, kaniambia si goli la kwanza, si goli la pili, mpira umepigwa, mabeki wale sijui akina Chuku akina nani wamesimama kama wamekunywa gundi. Hamna hatari ruka la nini, wote kama wamekunywa gundi. Masuper glue yale. Wakafunga tu mbamba wakapata hizo mbili walizozihitaji, shughuli ikawa imeishia pale. Kwa hiyo wacha washinde, mwisho wa safari ubaya ubwela bado uko pale pale.
Mmezamilia ubaya ubwela.
Ndio target yetu wana Simba, hilo tunalelewa, dua zetu na sala kwa nguvu zake Mungu, naona kabisa ubaya ubwela uko pale pale. Na ndio maana kila mechi tunaocheza sisi inakuwa big match, yani ni mechi inakuwa ina burudani ya ushindani wa hali ya juu. Kocha tukicheza naye sisi wa timu yoyote mwenyewe nafikiri unaona, tukiwafunga basi lazima watapiga kelele. Lakini wao wakifungwa tuna watani, utaona mara wamepiga selfie, mara wamecheka cheka, mara wameshangilia. Mwingine ndio juzi vichekesho tumeviona wote kama vile hivyo. Kwa mfano hizo timu zinazocheza na sisi, kocha aongee kabisa. Namshukuru sana Mo Dewji Mo. Jamani, Nachoambia wana Simba, tuendeleze dua na sala. Kipindi hichi ndio tutawajua wote wanafiki, wote wa kweli tutawajua kipindi kama hichi. Mimi nashukuru sana TFF na bodi ya ligi, ligi wameisababisha imekuwa na quality ya juu. Simba Sports, hizi mechi tunazochuana, tunazopambana ndio kipimo tosha kwetu sisi cha kupata mazoezi ya kucheza mashindano yale ya kimataifa. Na ndio maana kimetusaidia tarehe 20 Katari Doha tunaonekana tupo. Wewe upo?
Mimi nipo.
Utakuwepo eh? Haya, tutakuona kwenye draw kama nini ile umepangwa na nani, tutajua kama umepangwa na Vigwaza FC, tutaona kama Msoga FC kwa kina mheshimiwa, tutajua umepangwa na nani. Tarehe 20 Qatar Doha.
Dube magoli 9, assist 7. Alikamwe ndo anakuambia ndo ameanza hivi.
Tunaona hata magoli anayefunga. Magoli anayefunga tunaona. Hata rafiki yangu mzalamu wa Simba kwa staili ile, mbona angekuwa kila siku anaondoka na mipira, magoli yanayofuata yule nafasi ya kufunga. Bro, Simba tunafunga magoli kwenye nyakati ngumu, afu magoli ya ukweli, afu magoli matamu, kila mtu yani anaona raha. Hata wale watangazaji sio awe Mzinga, sio awe Mpenja, awe sio Kapombe, Kabombe, yani unaona jinsi wanavyo yatangaza, yani hadi raha, hadi wenyewe tunashangilia, tuna raha. Sasa wao wanashinda magoli hawashangilia, mashabiki wao wenyewe magoli wanapata magoli hawashangilii. Sasa wewe pilaga hawana la, hawana ile raha.
Ana la. Nini kinawasumbua unadhani?
Wenyewe wanajua ubaya ubwela uko pale pale. Ubaya ubwela, hii ni ubaya ubwela uko pale pale.
Naianza safari kutoka Dar es Salaam kuifuata Ruangwa mkoani Lindi dhidi ya Namungo Football Club. Wanasema watani ni tawi lenu lile. Matokeo ni lazima mpate.
Mwaka jana tulikuwepo, nafikiri kila mtu aliona. Dakika za mwishoni beki wetu kachoma 1-1. Wakashangilia sana. Haya, wapi na wapi? Wasitake kuwatoa watu kwenye reli. Wanayoyafanya tunajua. Yaani habari zao sisi tunazo. Zetu sisi hawana.
Habari gani hizo?
Habari zao wao sisi tunazo, lakini zetu sisi hawana. Kila mtu acheze mechi zake, kila mtu ashinde mechi zake. Mwisho wa safari tuhesabiane.
Tumzungumzie Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu drill machine. Elie Mpanzu Kibisawala drill machine. Bro,
Shida sio kufulia nguo.
drill machine. Drill unajua?
Sijaipata bado.
Drill machine unajua? Wewe hata ubwabwa wa shingo bado hujakutoka eh? Drill machine ni kitu ambacho kinapekecha hivi. Kwanza nampongeza sana mwekezaji wetu Mo Dewji Mo. Mo unampongeza sana. Usajili wa dirisha dogo. I say, unaweza kusema kama tumefanya usajili wa dirisha kubwa. Tumeramba turufu dume, wana Simba tunaona ujio wa Elie Mpanzu. Timu yangu yote imebadilika. Sasa hivi Simba Sports hata anayekufunga hujui nani. Na tayari Elie Mpanzu drill machine Kibisawala tayari kashafungua akaunti yake ya magoli. Bro, mwisho wa safari tutapiga makalkuleta. Elie Mpanzu amekosa goli 8.
Kumbe na nyinyi mnatumia calculator.
Tutapiga makalkuleta kwamba huyu kashinda nini, huyu kashinda nani. Elie Mpanzu kwa jinsi anavyocheza na hivyo alivyoanza kushinda, na imani kabisa goli 8 akosi mwishoni mwa ligi.
Lakini Mzinza na 10
Yeye ni Fuadi. Yeye ni Fuadi. Na ndo kazi ya Fuadi, kazi yake kufunga. Elie Mpanzu ni winga na namba 10. Kama Elie Mpanzu angekuwa ndo namba 9, Bull Striker, mpaka leo angekuwa mpaka na goli 30. Mpaka hapa ilipo angekuwa na goli 30. Lakini hiyo sio kazi yake. Kazi yake ni wings, anapeleka, anaunga, anasababisha, ubaya ubwela unaendelea.
bila Kagoma. Unazungumzaje uwezo wake?
Wakili msomi.
Wakili una maana gani?
Wakili msomi Yusuf Kagoma. Kuna watu nafikiri uliona walikuwa wanatembea na makaratasi wakiongea kwamba Kagoma atashindwa kesi, hatimaye kashinda yeye kesi. Ubaya ubwela ndio ulipoanzia bana. Anafanya kazi kwenye radio hali ya juu, tunaona wana Simba tuna enjoy, tuna fly. Hatukuwa nyang'anya watu Kagoma kimasiala. Tuliwanyang'anya na kazi kweli anakuja anatufanyia kati. Ule utumbo umekuwa mpana wenye usafi wa hali ya juu. Bro, Najiona miezi miwili ijayo nitakuwa mnene kama mzalamu wa Simba. Kwa ajili ya Simba bro.
Mjomba Chogelo umemsikia?
Chogelo. Chogelo. Kuisha habari yake nilimuona ana jezi ya Propela Machine Ladack Chasambi. Anaonyesha afu kaandika jina Chasambi.
Bugatti Chasambi.
Avae, mwambie aivae. Mbona aivai? Mwambie aivae, mwambie aivae ile jezi ya dogo aivae.
Nashukuru Young Africans kupata pointi 3 leo.
Wapi?
Andika nashukuru Young Africans kupata pointi 3.
Wacha washukuru. Yes zake kushukuru, ye kila mtu anamshukuru. Ndo maisha aliyojijengea, ndo maisha aliyokuwa nayo sasa hivi. Je, kila mtu anamshukuru. Kila mtu yeye anakuwa anamshukuru, kila mtu anamshukuru, ndo kazi yake. Lakini mimi kama mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeye kaamua kushukuru watu, mwache ashukuru watu. Ndo maisha yake aliyojiwekea mwenyewe kwa shukuru watu. Lakini mimi hapa mzee wa mipasi bilioni huwa namshukuru Mungu na huwa namtanguliza Mungu. Yeye mwache ashukuru watu hivyo hivyo. Aendelee tu kushukuru watu. Ndo maisha yake hayo aliyojiwekea.
Bado lolote Mjomba Chogelo.
Ukitaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa.
Kuna maana gani?
Shamba elewi.
Bajaji?
Haya, usizalo bajaji ndege kufikisha nyumbani bro.
Shukrani sana.
Poa poa, na ukimbeba chizi lazima uchafuke.